Atengeneze safina. Lakini leo hii safina ni wokovu. Acha nikwambie ukweli, wale watu ambao hawajampa Yesu maisha, akimwona mtu amempa Yesu maisha, wakimwona mtu ameokoka, wanamdharau, wanamkebei, wanamsota. Tena wale walioko chini ya jua hili ambao wenyewe wanajiona maensamu, tena wanasiaka mbaya, au wanajiona ya kwamba Mungu amewajalia wamefanikiwa maisha, wakikukuta kwenye kanisa kama ile watakudhihaki, wanasema ya kwamba kulingana na hadhi zao walizokuwa nazo Mungu alizowajalia hapa duniani, wanawadharau walokole, wanakuambia kwamba mimi siwezi kuokoka. Tena wakipita kwa hadhi zao walizokuwa nazo za kibinadamu, watakwambia kwamba siwezi kuingia kwenye kanisa la mabati. Watakwambia kwamba mimi siwezi kuingia kwenye kanisa la watu wa kulialia. Acha nikwambie, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina. Leo, siku ya leo na tarehe ya leo na miaka tuliyokuwa naye, hamna safina, wala usitegemee safina. Tarehe zilizokuwa nazo na miaka hii, neno kubwa kwako ni kumpa Yesu maisha, uokoke. Ndiyo safina ilipo. Hii ndiyo safina. Safina ni wokovu. Safina ni wokovu. Acha nikwambie, wewe uliokoka, kubali kunenewa yote. Nuhu alinenewa maneno yote. Nuhu alitemewa mpaka mate. Nuhu aliambiwa masikini. Nuhu aliambiwa amechoka, lakini Nuhu alitengeneza safina. Nuhu alitengeneza safina. Nuhu alipomaliza kutengeneza safina, Mungu akajua ya kwamba Nuhu tayari amekwisha kumaliza kazi ya safina. Nuhu akamwambia, ingiza mnyama mmoja mmoja na ndege mmoja mmoja, mke na mume. Wakaanza Nuhu. Mungu akaamua kumwokoa Nuhu na kizazi chake. Mungu akamwokoa Nuhu, akamwokoa mke wake, akawaokoa watoto wake, wakawaokoa na wakwe zake. Acha nikwambie, wewe mama ukiokoka, ukimpa Yesu maisha, utamuokoa mmeo, utamuokoa mkeo. Ndio maana nilitangulia kuambia kwamba Nuhu, mke wake na Nuhu alikuwa ni mtenda dhambi, watoto wake na Nuhu walikuwa ni watenda dhambi, wake zake na Nuhu wote walikuwa watenda dhambi, lakini walipata neema ya wokovu kwa sababu ya baba yao Nuhu. Walipata neema ya wokovu kwa sababu ya baba yao Nuhu. Sasa na wewe mama ambaye hujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, uingie kwenye safina ya wokovu ili wewe uweze kuokoa mmeo, uweze kuokoa watoto wako, uweze kuokoa wakwe zako. Acha nikwambie baba, Hata kama upo nyumbani, mimi nataka tu nitegee sikio lako. Wewe baba, wewe mama ulioko nyumbani, wewe baba, okoka. Unapompa Yesu maisha, utamwokoa mkeo, utaokoa watoto wako. Baba sikia, baba sikia, popote ulipo. Wewe unayejiona kwamba wewe ndio wewe, una mali za kutosha, unatukana walokole, unatukana wakulialia, acha nikwambie, mali hazitakusaidia wakati wa gharika. Nakwambia mali hazitakusaidia wakati wa gharika, kama ilivyokuwa watu wanavyokufa, wanavyopelekwa kaburini, kupitia mali zao haziwasaidii kutokufukiwa. Watu wanafukiwa. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Acha niwaambie habari njema, mali hazitakusaidia, uwezo hautakusaidia, zaka zako hazitakusaidia. Kaburi la kuita, kaburi la kuita. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha nikwambie baba, okoka, uokoke, uokoe familia yako. Acha nikwambie mama, okoka, uokoe familia yako. Wewe unajiona mimi ni mzuri wa sura sana, Mungu alinichonga, Mungu alinitengeneza, mimi siwezi kumpa Yesu maisha. Acha nikwambie, maji yanakuja kufunika, maji yanakuja kufunika kwako. Neno la Mungu linasema mvua zikanyesha, Nuhu akaingia na watoto wake wakaingia na mke wake akaingia, majani yakaingizwa, miti ikaingizwa, kondoo wakaingizwa, chawa wakaingizwa, kunguni wakaingizwa, ng'ombe wakaingizwa kwenye safina. Nataka nikuletea habari njema. Ndipo mwanadamu mtenda dhambi ujidharau. Ndipo mwanadamu mtenda dhambi ujidharau. Acha nikuletea habari njema. Acha nikuletea habari njema. Mvua zikaanza kunyesha. Nuhu na mke wake na watoto wake na wakwe zake wakaingia kwenye safina. Mungu akasema haitoshi, chukua mnyama mmoja, mke na mume, ingiza kwenye safina. Kondoo wakaingizwa kwenye safina, mbuzi wakaingizwa kwenye safina, sawa wakaingizwa kwenye safina, mbu wakaingizwa kwenye safina, kunguni wakaingizwa kwenye safina, simba wakaingizwa kwenye safina, pundamilia wakaingizwa kwenye safina. Akaachwa mwanadamu, akaachwa mwanadamu akaangamia. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha nikwambie mama, acha nikwambie baba, unayeona wewe ni Yesu, unayeona wewe utajiri wako unakufaa. Acha nikwambie, wakati wa Nuhu Mungu aliona chawa inafaa kuliko mwanadamu mtenda dhambi. Acha nikwambie mama, mwewe, acha nikwambie mama, nafikiri nyinyi wa mama na nyinyi wa baba, nyumbani kwenu nyinyi mnao neti. Hizo neti mnafunika mbu, lakini Mungu aliona mbu zinafaa kuliko mwanadamu mzinzi. Ndiyo baba, sema baba. Mungu aliamua kuingiza chawa kwenye safina, lakini mwanadamu mchawi aangamizwe. Mungu aliona kwamba kunguni inafaa, akaingiza kwenye safina ikapona, lakini mwanadamu anayeabudu waganga wa kienyeji aangamizwe. Mungu akaona majani yanafaa yakaingizwa kwenye safina kuliko mwanadamu mganga wa kienyeji aangamizwe. Neno la Mungu likasema mvua zikaanza kunyesha, mvua zikaanza kunyesha, vilindi vya maji vikaanza kujaa, wakakimbilia kwenye miti, maji akawafuata, wakakimbilia kwenye milima, maji akawafuata, maji akaanza kujaa, maji akaanza kujaa, maji akaanza kujaa, wakawa wanamuita Nuhu, Nuhu tusaidie, Nuhu tufungulie. Nuhu akasema sijui aliyofunga milango.
Wale waliokuwa wanajivunia uzuri wao, wale waliokuwa wanajivunia utajiri wao, wakaanza kumuita Nuhu, wakaanza kumuita Nuhu, wakasema Nuhu, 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 tufungulie, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Nuhu anawachungulia dirishani, anawaambia kwamba, anawaambia sijui aliyefunga mlango.
Nuhu akasema haimhusu.
Haleluya, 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 haleluya. Akamuuliza waliokuwa wanamuona hafai, waliokuwa wanamuona amechanganyikiwa, waliokuwa wanamuona hafai, bali Nuhu, bali siku hiyo ya maji ya gharika wakamuona Nuhu anafaa, wakamwambia Nuhu tufungulie. Nuhu akamwambia sijui aliyefunga mlango.
Kabisa. Hata mimi nitasema sijui wakija. Si wanasikia
Walisema, Nuhu akamwambia sijui aliyofunga mlango. Jamani, Nuhu tufungulie. Wanadamu wanalia, maji yanazidi kupanda, wanadamu wanalia, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Nuhu anasema jamani, sijui aliyofunga mlango.
hapo. Hata mimi nitasema sijui.
Nuhu anauliza ninyi ni wakina nani, mboni siwajui?
Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa navuta taswira, naanza kuiangalia ile iliyotengenezwa na Nuhu ilikuwa ni nini? Ile ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni safina. Wanadamu wanatoa macho yao, Nuhu tufungulie. Nuhu anawaangalia, wanasema kwamba sijui aliyofunga.
Hapo sasa.
Sasa nafikiri kilichomshangaza Nuhu, Nuhu akaona miti imeingizwa kwenye safina, ng'ombe zimeingizwa kwenye safina, kunguni zimeingizwa kwenye safina, chawa zimeingizwa kwenye safina, ng'ombe zimeingizwa kwenye safina, wadudu watambao, nyoka zikaingizwa kwenye safina, lakini wanadamu wakaachwa wakaangamizwa.
Ndio. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa.
Mungu akawafutilia mbali wanadamu wazinzi, wanadamu wachawi, wote wakafutiliwa kwenye maji. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema mvua ikaanza kunyesha, mvua ikaanza kunyesha, maji yakaanza kupanda, wengine wakakimbilia kwenye miti, wengine wakakimbilia ndani ya nyumba, wengine wakakimbilia kwenye milima, lakini siku hadi siku maji yanapanda, siku hadi siku maji yanapanda, siku hadi siku maji yanapanda. Mwishowe Nuhu anakuja kuona wanadamu wote wameteketea.
Hapo sasa.
Haleluya, haleluya. Nikwambie mwanadamu unayeteteleka na kiburi cha uzima, unayeteteleka na kiburi cha uzima ulichokuwa nacho, ndio siku ya Nuhu, siku ya gharika, hizo fedha hazitakusaidia, hicho kiburi hakitakusaidia, bali kwamba gharika itakupitia.
Yes.
Sema Baba.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nakwambia ukweli mama, nakwambia ukweli baba, okoka, mpe Yesu maisha ili uokolewe wewe na familia yako, uokolewe wewe na wanao. Sijui kama wananielewa hawa wanaojiita maesamu, sijui kama wananielewa hawa wanaobabadilika na mali walizokuwa nazo zinawapa kiburi mpaka kulitukana na jina la Yesu. Wazinzi, wachawi, waganga, wapunga sanamu, waliofuga majini, wote gharika itakuja kuwakuta. Ndiyo baba. Siku ya unyakuo, wakati Bwana anakuja kulinyakua kanisa kama jinsi alivyomnyakua Nuhu na wanaye, siku sisi aliyonyakua, na mimi sitafungua, na mimi sitafungua huo mlango, hata ya madirisha sitafungua. Acha nikwambie wewe baba, acha nikwambie wewe mama, acha nikwambie baba, unakuhamisha kutoka kwenye ufahamu uliokuwa nao. Mweke Yesu wa kwanza katika maisha yako. Amina. Mweke Yesu wa kwanza katika maisha yako. Wapo wanadamu wengine, wapo wanadamu wengine wamemweka mke wake wa kwanza katika maisha yao.
Ndio. Hapo sasa.
Wengine wamemweka mume wake ni wa kwanza katika maisha yake.
Hapo sasa.
Wengine wamemweka mganga wa kienyeji ni wa kwanza katika maisha yake.
Hapo.
Wengine majini na mapepo waliofuga ameyaweka yeye ni ya kwanza katika maisha yake. Acha nikwambie, mweke Mungu wa kwanza katika maisha yako.
Amen. Mungu kwanza. Yes, wengine baadaye.
Watu wengi wanashindwa kuelewa. Watu wengi wanaishi chini ya jua hili kwa kiburi cha uzima. Mimi nataka niwaambie, mkitaka kuona gharika ndogo, tembelea makaburini. Ukitaka kuona gharika ndogo, mtembelea makaburini. Yale makaburi yalikuwa ni wanadamu kama wewe. Leo hii mnaona kama matuta, lakini ni gharika.
Ndio.
Ndio ujue kwamba uwezo wako siku ya mwisho haukusaidii lolote.
Amen.
Mali zako siku ya mwisho haikusaidii lolote. Nuhu wakati anatengeneza safina, walipita matajiri wa kila aina. Nafikiri wengine walikuwa wanamkosakosa na kumgonga na baskeli, wengine wanamkosakosa labda amebeba na vimiti, labda amebeba vimiti vyake, wanampigia honi ili apite barabarani, wao wapige magari yake, lakini Nuhu yeye na vimizigo vyake anaenda kutengeneza safina.
Amen.
Wengine wanapita wanamtukana, wanamdhihaki, lakini yeye na vimiti vyake anaenda kutengeneza safina. Yamkini hata watoto wake, hata mke wake walimdhihaki, lakini Nuhu hakuliangalia hilo, hakumwangalia mtoto, hakumwangalia Mungu, hakumwangalia mke, alichomwangalia ni Mungu kwanza. Siku ya mwisho, siku ya mwisho mvua zilivyo, akaambiwa Nuhu, sasa ingiza wanyama wote. Kinachoniumiza mimi ni kimoja katika hili neno, ni kimoja kinachoniumiza.
Amen. Ndio.
Sijui kama wewe umelisikia neno na umelielewa neno. Kama hapo ndipo jambo halitakuumiza wewe mama ulioko nyumbani, wewe baba ulioko nyumbani, acha nikwambie kilichoniumiza mimi mpaka nimeamua kujikana maisha yangu.
Ndio.
Kilichoniumiza ni kitu kimoja au viwili.
Sema baba.
Kitu cha kwanza, yani Mungu akaamua aokoe chawa kuliko mwanadamu.
Ndio. Makunguni. Inauma hiyo.
Yaani Mungu akaona aokoe jongoo kuliko mwanadamu.
Inauma hiyo.
Maana jongoo aliingizwa kwenye safina,
Ndio.
chawa ziliingizwa kwenye safina. Leo hii mbu ikawa ya thamani, mbu ikawa ya thamani, na wakati wewe mbu unaiwekea neti, lakini Mungu aliona mbu ya thamani kuliko mwanadamu mzinzi, kuliko mwanadamu mchawi, kuliko mwanadamu mlevi. Hiyo ndio umivu kubwa kwenye hili somo wakati aliandaa. Mungu alimuumba mwanadamu na akaamua kumfuta juu chini ya nchi kwa sababu ya uasi. Mtenda dhambi ni muasi. Kama wewe upo hapo kwenye mkutano una roho ya uasi, nakwambia kuanzia leo kunguni zina thamani kuliko wewe.
Piga baba, piga baba.
Kama wewe uko nyumbani unaisikia sauti hii, kama ni mtenda dhambi, kama unakimbia kwa waganga wa kienyeji au wewe ni mganga wa kienyeji, yaani chawa ina thamani kuliko wewe, maana chawa itaokolewa, lakini wewe utaangamizwa. Bwana asifiwe mkutano. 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 Mshangilie Bwana kama wewe ni wa thamani kuliko kunguni, mshangilie Bwana. Aliokoa mbwa, akamuona mwanadamu, akamfutilia mbali. Mimi nasema popote ulipo nitegee sikio lako tu. Najua kwa jinsi ulivyo vilivyoonekana kunguni ya thamani, wewe ulioko nyumbani uliokuwa na tabia hiyo, ndio ujue leo kunguni ya thamani kuliko wewe. Hizo mbu unazoziwekea neti ni za thamani, maana ziliokolewa zikawekwa kwenye safina kuliko wewe ulioangamizwa.
Rudia tena. Irudiwe, irudiwe.
Haleluya, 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 haleluya.
Kwa sababu ya watenda dhambi, kwa sababu ya watenda dhambi, Mungu akaamua kuokoa majani kuliko mwanadamu. Mungu akaamua kuokoa miti kuliko wanadamu. Mungu akaamua kuokoa nyoka kuliko wanadamu. Mungu akaamua kuokoa mende, akaziingiza mende kwenye safina, lakini akaachwa mwanadamu akaangamizwa. Haleluya! Nisikie neno, nisikie neno kule kule uliko. Safina ya leo ni wokovu. Safina leo ni wokovu. Kama kinywa chako kilikuwa kinabeza watu waliookoka, na kuambia kuanzia leo utakuja kupigwa upofu, utakuja kuangamizwa, utakuja kupotea chini ya jua. Maana neno la Mungu linasema wale watenda dhambi, wale Nuhu na familia yake ikaingizwa kwenye safina, na wadudu watambao na wanyama wenye haki na wasio haki, wanyama wa kufugwa na wasio kufugwa, vyote vilichukuliwa, mke mme, vikaingizwa kwenye safina. Ndio maana hata Nuhu aliingizwa yeye na mke wake, ili baada ya kizazi kufutwa kwa uzao uendelee. Mungu naona hakutaka kuumba tena, hakutaka tena kupata shida ya kuanza kumuumba mwanadamu, hakutaka shida ya kuanza kutengeneza vitu vingine. Mungu alisema bora niokoe kimoja kimoja, mke na mume, ili baadaye vikajaze nchi. Sasa Nuhu na mke wake na watoto wake na wakwe zake wote wakaingizwa kwenye safina.
Man.
Walivyoingizwa kwenye safina, akaambiwa ingiza na vitu vyote. Nuhu akaanza kuingiza, Nuhu akaingiza kila kitu.
Yes.
Kinachoniumiza sisimizi, unavyotembea njiani unawakanyaga, aidha una gari au una baskeli au unatembea na mguu, huwaoni, unawakanyaga. Lakini Mungu aliona wasamani, wakamwacha mwanadamu mzinzi, wale sisimizi wakaokolewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Nikwambia kipindi cha Sodoma na Gomora ni sawa na kipindi cha sasa hivi, maana waganga wa kienyeji wamejaa, manabii wa uongo wamejaa, watu watenda dhambi wamejaa, watenda maovu wamejaa, wazinzi wamejaa, wachawi wamejaa, waganga wa kienyeji wamejaa. Mungu enzi zile Mungu akatumia hasira kali. Unasema Mungu ana hasira, tena hasira ya Mungu iogope. Mungu akasema kizazi hiki chote chote nakifutilia. Mungu akaamua kukifuta kizazi chote kwa maji. Hebu hapo ulipo unapolisikia neno hili, yafikirie maji yaanze kujaa, yaanze kujaa, upande kwenye ule mti, maji yafike kwenye mpaka ufike kwenye ule mti, upande kwenye milima. Unaona wenzako wameshakufa, wengine wanatapatapa na maji wanakufa. Wewe umepanda kwenye mti pale juu, mwenzako yupo chini, umemuona anakufa. Wewe yanakufikia maji pale, unakufa. Upanda kwenye milima wanakufa. Mungu alimuumba mwanadamu, alafu baadaye akamuondosha chini ya jua, akamfuta kwa maji kwa sababu tu ya dhambi. Kwa sababu Mungu, lengo la Mungu kumuumba mwanadamu, lengo lake mwanadamu amwabudu Mungu, lakini lengo lake, lakini sasa nia ya mwanadamu haikuwa hivyo. Leo mwanadamu akawa ndio muasi, akaanza kumuasi Mungu. Mungu akasema kumbe hawa walijua hawa. Akamwambia, alipomuona ni mmoja tu mwenye haki, akamwona Nuhu, akamwambia Nuhu, tengeneza safina.
Man.
Nuhu akaanza kutengeneza safina.
Yes.
Sasa leo hii nakwambia safina la leo, safina ya leo ni wokovu, ni wa kumpa Yesu maisha.
Amen.
Hii ndio safina. Hautasikia tena neno safina. Sasa hivi utasikia wokovu. Mtu anakwambia mpe Yesu maisha. Ndio uweze kulisikia neno safina. Sasa hivi utalisikia neno okoka, mpe Yesu maisha. Wainjilisti mliojitambulisha, wainjilisti mliojitambulisha kwenye mkutano huu, naomba msome Isaya 66:19, mtaijua vyema. Ninawapushi katika kuihubiri Injili. Hilo neno liwapushi katika kuitangaza Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikwambie kitu, mwanadamu mtenda dhambi, wewe kuanzia leo ujione wewe sio Wa thamani mbele za Mungu. Nyoka ni ya thamani, kunguni za thamani, chawa ni ya thamani kuliko wewe mwanadamu mtenda dhambi. Nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu. Kama hujampa Yesu maisha yako, njoo mbele. Kama hujampa Yesu maisha yako, chukua hatua leo. Yaani usije kuwa wewe kuku ni ya thamani kuliko wewe. Isije kuwa kunguni ni ya thamani kuliko wewe. Njoo mbele, umpe Yesu maisha yako. Mkutano tusimame. Mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu utukufu. Maana Mungu yupo mahali hapa kwa ajili ya kuokoa. Kama alivyomwokoa Nuhu na familia yake, ndivyo leo Mungu anaenda kuiokoa Kibwegele. Mungu anaenda kuiokoa Kibwegele. Mungu anaenda kuiokoa huu mtaa. Wote waliolisikia neno la Mungu, kazi ni kulifanyia kazi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, kadiri jinsi Mungu alivyodhihakiwa, kadiri jinsi Nuhu alivyodhihakiwa, ndivyo ilivyo leo, ndivyo ilivyo hata leo. Wapo watu kweli wameisikia na kweli wamesikia, wamejua maangamizo yaliyotokea, lakini leo ukiwaambia, unawaambia njooni tujenge safina, njoo nisaidie kukata hata mti, njoo nisaidie hata kubeba mti, nimeshaukata, hawataki. Kama alivyokataa kwa Nuhu, ndivyo ilivyo leo. Watu wanapita, watu wapo majumbani wanasikia, lakini kumpa Yesu maisha, waingie kwenye safina hawataki. Lakini mimi nawaambia wale walioangamizwa na maji waliumbwa na Nuhu kama wewe ulivyoumbwa na Nuhu. Ilivyotofautiana ni kwa sababu walikuwa watenda dhambi. Mwambie jirani yako walikuwa watenda dhambi.
Walikuwa watenda dhambi.
Mwambie jirani yako walikuwa watenda dhambi.
Walikuwa watenda dhambi.
Mwambie jirani yako kunguni ikaonekana ya thamani kuliko mwanadamu. Mwambie jirani yako mbu ikaonekana ya thamani kuliko mwanadamu mzinzi.
Kunguni ina thamani kuliko mwanadamu mzinzi.
Mungu akaona panya ni wa thamani kuliko mwanadamu mchawi.
Yaani panya na thamani kuliko mwanadamu.
Ndivyo ninavyokuambia. Yaani Mungu akaona panya, huyu wewe unayenitegea mitego, huyu unayemwekea sumu, lakini Mungu alimwona wa thamani akamuingiza kwenye safina.
Hatari.
Lakini mwanadamu akaangamia. Ni jambo linaloumiza, ni jambo linalotetemesha mwanadamu. Tetemeka, mwanadamu umia kuona kwamba chawa ni ya thamani kuliko wewe.
Mimi nitagairi kwa kweli kutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya mkutano huu mtaa wa Manzese, leo tunaletea habari njema. Leo tunaletea habari ya kuacha dhambi na kuokoka. Leo tunaletea habari njema za kuacha dhambi na kuokoka.
Amen.
Mtaa wa Kibwegele, popote ulipo, kama upo nyumbani njoo, bado ulipo nyumbani njoo mahali hapa, sogea kwenye mkutano ukampe Yesu maisha yako. Ni kuku na kunguni zisizo na thamani kuliko wewe Mungu aliyekuumba.
Yaani kunguni hao wa thamani? Hapana.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa akili za kibinadamu, kama haupo rohoni huwezi ukanielewa vizuri, lakini kama upo rohoni unaanza kuitafakari mbu, unaanza kuitafakari kuku, unaanza kuitafakari nyoka inayokung'ata, lakini Mungu akaiona aingize kwenye safina kuliko mwanadamu. Hebu yafikirie maji. Kama ulishawahi kufika baharini au ulishawahi kuona mvua wakati inanyesha, kama ulishawahi watu waliopelekwa na mafuriko, sasa maji yakaanza kupanda. Mwanadamu, hujui siku yako, hujui baada ya dakika 10 kwako nini kinachotokea. Mpe Yesu maisha, mpe Yesu maisha, mpe Yesu maisha.
Yesu maisha. Mtumishi wa Mungu, panda madhabahuni. Yamkini watu wapo hapa wanataka kumpa Yesu maisha, wanataka kubadilika.
Yes, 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 yes.
Ukataa, acha nikwambie, kama hujampa Yesu maisha, kama hujampa Yesu maisha, kunguni sio thamani kuliko wewe, ng'ombe unaofuga sio thamani kuliko wewe.
Hallelujah. Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nikwambie, leo hii mpe Yesu maisha.
Yes. Kama uko hapo hujaokoka basi unaweza ukapita hapa mbele. Hebu tusogee kidogo, tusogee hapa.
Mkutano wote tuje mbele.
Tusogee mbele hapo. Tutaomba pia kwa ajili ya wengi.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Yes.
Tunaomba mkutano wote msogee mbele. Tunaomba mkutano wote msogee mbele. Acha nikwambie,
Yes.
hata kipindi cha Nuhu walikuwepo watu walikuwa wanataka kumpa Yesu maisha, lakini wengine wanaogopa wajomba zao, wengine wanaogopa majirani, wengine wanaogopa marafiki zao.
Sogea mbele.
Lakini wakati wa gharika ulipoanza, onyesha siku 40, walianza kutamani, walianza kujuta, kwa nini tusingetuamini, tusingeungana na Nuhu ili tuweze kuitengeneza safina.
Hallelujah. Yes.
Haleluya. Ninawakaribisha wote. Kama unataka Yesu maisha yako, kama unataka Yesu maisha yako, leo ni siku ya kubadilika kwako, kuingia safina.
Yes, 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 yes. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kama yupo miongoni mwetu anataka kuingia kwenye safina, basi namkaribisha leo, maana safina ya leo ni wokovu.
Yes. Yes. Yes.
Safina ya leo ni kuacha dhambi. Safina ya leo ni Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Basi kama hujaokoka unaweza ukanyosha mkono, wala sio jambo geni. Lakini pia kama unataka kutengeneza maisha na Yesu, unaweza ukainua mikono yako. Haleluya. Ili tuweze kuomba. Kama ni mgonjwa pia tuweze kuomba. Nataka nione hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unasumbuliwa na tumbo, pita hapo mbele. Ambaye ni mgonjwa kabisa, pita hapo mbele. Kama unasumbuliwa na chochote, pita hapo mbele. Kama uko vizuri, tutaomba tu kwa pamoja hapo. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, karibuni. Kama unasumbuliwa na jambo lolote, nimeshashindikana miaka 20, nimeshashindikana miaka 10, kwa akili zangu nimefikia mwisho, mahali hapa leo linawezekana.
Songa mbele. Kama yes. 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 Sema, Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki. Nimesikia neno lako. Neno lako ni kweli. Neno lako ni amini. Neno lako linaweza. Mtumishi wako amehubiri. Mungu uliye hai, ukanifungue, ukaniponye, ukaniokoe, ukaniongoze. Kuanzia sasa nikutegemea wewe katika maisha yangu yote, nitakuamini wewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, ninakukataa, huna mamlaka ndani ya mwili wangu. Kila maroho ya majaribu toka ndani yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia nyumba yangu, achia watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia kila kitu kilicho cha kwangu, ukiachilia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ziko madhabahu, iko miungu, ikavunjike, ikakatike kuanzia saa hii, ikaniachilie kwa damu ya Yesu. Hili neno linanihusu, hili neno likakae ndani yangu, nikatembee nalo kila mahali, nikadumu katika wokovu kwa damu ya Yesu Kristo. Inua tu mikono yako juu tunapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako tunawaleta mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasogeza mkutano mikononi mwako, kwa sababu mikononi mwako kuna uzima, mikononi mwako kuna usalama.
Tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako, tunasogeza watu wako mikononi mwako Bwana, hata walio mbali wamesikia.
Ee Bwana wa majeshi, tunaalika uwepo wako za nguvu za Roho Mtakatifu zikatembee kwa kila mmoja mmoja wao, zikatembee kwa kila mmoja mmoja wao.
Yesu, wewe ni mwema Bwana, waponye Mungu, wainue Mungu, watie nguvu Mungu, wazidi kukuona wewe katika maisha yao, hata wenyewe Bwana
Ee Bwana uletaye uzima, Ee Bwana uletaye wokovu kwa kila aaminiye.
na watoto wao Baba, Mikononi mwako wakakutumikia wao Bwana.
Bwana shuka mahali hapa, hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, tunaachilia moto wako Bwana.
Asante kwa ajili ya watu wako, pita katikati yao, wahudumie Bwana, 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 wahudumie Bwana.
Operation Bwana majeshi, Bwana hudumia mmoja mmoja wao, tunaalika nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu kwa mmoja mmoja wao Bwana. Ile shida aliyoona imeshindikana, Bwana kwako hakuna jambo linaloshindikana, kwako yote yanawezekana.
Heshima zikarudi kwako, waponye Bwana na ndoto mbaya, waponye Bwana na mauti, waponye na magonjwa, maana tuko kwenye dunia ambayo imejaa laana, imejaa dhambi. Yesu kapita na uwezo wako, mkono wako uko juu ya watu wako. Saa hiyo Bwana wakapokea uzima katika nyumba zao. Kila aliyekanyaga hapa asirudi bure, katika damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji tufanye maombi ya dakika 3 kwa ajili ya kufanya operesheni katika mtaa huu.
Yes, yes, yes.
Zile wale wanadamu waliopo katika gereza la uasherati, Bwana waachie.
Yes, yes, yes.
Waliopo kwenye gereza la uzinzi, Bwana akawafungulie.
Tuondoke hapo.
Maana Anania na Safira walipoomba, milango ya gereza ilifanyaje?
Funguka katika jina la Yesu.
Sasa na sisi tunaenda kufungua leo. Leo tunaenda kufungua, tunaachilia operesheni mtaa huu, mtaa wa Manzese, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yes. Yes. Yes.
Rababokoseka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nalituma neno lako magharibi, nalituma neno lako mashariki, nalituma neno lako kusini, nalituma neno lako mashariki, nalituma neno lako magharibi, na achilia operation wako Bwana, njia hadi njia, nyumba hadi nyumba, operation wako kapenye, operation wako kapenye, kila roho za vizuizi, kila roho za migandamizo naenda kuvunja, navunja mashua yao, navunja uchawi wao, navunja uganga wao, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Lipite sasa. Lipite sasa. Lipite sasa. Yes. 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 Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Wapo wanadamu waliofungwa na ilizi zao, wapo wanadamu waliofungwa na ilizi zao.
Nazareti aliye hai,
katika jina la Yesu, tunakata kila minyororo, kila maagano, kila madhabahu kaskazini,
Bwana wa majeshi, leo ni siku ya ukombozi, leo ni siku ya ukombozi. Naachilia operation, naachilia operation, naachilia operation, naenda kuvunja mashua yao,
mashariki, magharibi, kwa jina la Yesu.
navunja mautani wao, navunja uzinzi wao, navunja nyaraka zao, na naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapenye,
moto upite sasa, moto upite kila mahali, kila roho zozote zinazozoga zoga zikaachilie
Sasa jiachilie watu wako, jiachilie ndoa zao, jiachilie maisha yao, jiachilie nyumba zao, jiachilie maisha yao.
ikapenye. Operation leo, nafanya operation leo, kila uganga, kila uchawi, kila washetani ya kufugwa, watu wasimpe maisha.
Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite kila mahali, moto pite kila mahali, moto pite kila mahali, kwa damu ya Yesu, watu waokolewe, watu wapone, watu wapone.
Kuanzia leo natangaza kufunguliwa kwao, kuanzia leo natangaza kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zao, haribu madhabahu ya waganga, haribu madhabahu ya wachawi, wafunga watu, wasimrudie Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Haleluya. Pigia Bwana makofi, chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Amen.
Amina. Acha nijitambulishe jina langu. Wapo wengine wanijui, wengine wananijua. Wangapi wanijui? Hawanijui kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina langu la kuhubiri naitwa namba moja isiyopinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amenyoka moja kwa moja.
Naitwa namba moja isiyopinda.
Amen.
Ninachokiamini maishani mwangu mote, mtoto wa darasa la kwanza au wa chekechea akiambiwa andika kuanzia namba 1 na namba 2 na namba 3 na namba 4 na namba 5 na namba 6 na namba 7 na namba 8 na namba 9, mtoto huyo anachapwa kuanzia namba 2, lakini namba 1 mtoto huwa hachapwi, maana anakwaruza tu, ameshaandika namba 1. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Mtoto namba 2 imepinda, mtoto anashindwa kuandika. Namba 3 imepinda, mtoto huwa anachapwa kuandika. Namba 4 imepinda, mtoto huwa anachapwa kuandika. Namba 5 na namba 6 na namba 7 na namba 8 na namba 9 na namba 9, mtoto huwa anachapwa, lakini namba 1 mtoto achapwi.
Yes.
Hata na mguu ukikwaruza hivi umeshaandika 1.
Anachukua tu.
Namba 1 huwa haipindi. Ndivyo alivyo mhubiri wa Mungu, inapaswa usipinde. Ndivyo alivyo mwinjilisti, usipinde. Mwinjilisti usipinde. Mwinjilisti nyoka kama nyoka. Mwinjilisti unatakiwa unyoke kama moja. Usiangalie hili neno likoje, angalia watu kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya. Wasionijua kwa jina naitwa Mwinjilisti Emmanuel Zefania.
Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi. Acha nikuambie jambo lingine zuri na kukushirikisha, mjue kwamba nipo nyumbani, sipo ugenini. Huyu ni babangu wa kiroho, huyu ndio aliyenifalia kuwa msimamizi wangu kwenye ndoa yangu. Haleluya, haleluya. Alinikuta bado sijampa Yesu maisha, lakini baada ya kufunga ndoa Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia. Nikaja nikaongoza toba, nikaokoka. Na yeye alikuja kushuhudia tu, anasikia kesho nipo Njombe, kesho nipo Singida, kesho nipo wapi, kwa ajili ya kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri Injili ndani ya taifa la Tanzania, natembea nchi mbalimbali kwa ajili ya kutumika na Mungu. Nimehubiri Injili, natembea mikutano mingi ndani ya taifa la Tanzania. Nikwambie kitu, namba moja huwa ipindi. Na wewe nakuomba usipinde, nakuomba usipinde. Namba moja huwa ipindi. Popote unaponihitaji huwa nipo tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa, siku zote za maisha yako. Popote siku zote unaponihitaji huwa nipo kama namba moja. Unaposema hey, mimi nasema hii, hapo nishainuka. Kwa hiyo
Amen.
karibuni na Mungu awabariki. Chapia Yesu makofi.
Haleluya. Kidogo katibu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu nitamke baraka afu utaweka huo muziki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Emmanuel na mke wake pamoja na familia. Asante kwa mafuta ambayo umewapaka, hata watoto wako waliofika hapo, wakubwa kwa wadogo. Mungu, wengine watatoka hapa, baraka zako zikambatana nao. Mungu, watunze na walinde, usiwaache. Hata wengine waliosikia huko, Mungu, wakafunguliwe kwa damu yako ya agano. Hili neno sio la kwetu, ni la kwako, maana neno lako ni upanga. Katika jina la Yesu Kristo, nakataa roho za ajali za mauti, kuzimu haina mamlaka. Mungu akakubariki uingiapo na utokapo, na nyumbani kwako ukakuta amani ya Kristo imejaa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iwalinde mwingiapo na mtokapo. Waebrania 12:24 iwe juu yenu kuanzia sasa na hata milele. Amen. Pigia Yesu makofi.